Alafu nasema kulikuwa na mti, inazungumzia kwamba akachipuza mti sijui mti wa uzima. Alafu unaangalia kwa mapera, mapaipai, yani hiyo ndio picha unaiona. Unafaa ujue anataja yasiyokuwako kana kwamba yamekwisha kuwapo. So si katika mwili maanake. Yaani kitabu cha Mwanzo ni kuyataja yasiyokuwako kana kwamba yamekwisha kuwapo. So shauri la Mungu ni nini? Turudi pale Isaiah 46. Isaiah 46:9 na 10. Kumbukeni mambo ya zamani za kale. Isaiah 46:9 to 10. Kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine, mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi. Nitangazaye mwisho tangu mwanzo, na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado. Mambo yasiyotendeka. Akikwambia mambo yasiyotendeka bado, anakwambiaje? Ametaja mambo yasiyoonekana kana kwamba yamekwisha onekana. So aliyataja, lakini anasema bado hayajafanya nini? Hayajatendeka. Anasema hivi, na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado. Ameshayataja lakini bado yalikuwa hayajatendeka wakati ule. So nikisema shauri langu litasimama. Anasema nikisema nini? Shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Nikisema shauri langu litafanya nini? Shauri la Mungu ni nini? Shauri la Mungu ni nini? Maana shauri lake ni tangu wapi? Mwanzo. Si ni kweli? Shauri la Mungu ni wapi? Tangu mwanzo. Shauri la Mungu tutalipata tangu mwanzo. Ndio limesimama, ndio limeanzia. So shauri la Mungu ni ujumbe wa Mungu. Shauri la Mungu ni ujumbe wa Mungu. Tutakuwa tunavichambua hivyo vitu. Tunaweka tu msingi. So ukishika haya, tutakapokuwa tukichambua chambua tip sana, utakuwa unakumbuka nyuma kwamba kuna vitu kadhaa tulikuwa tumeviweka kama msingi. So shauri la Mungu ni ujumbe wa Mungu. Ni uzima wa milele unaopatikana kwa njia ya Kristo. Shauri la Mungu nimesema ni ujumbe wa Mungu. Maanake ujumbe wa Mungu ni uzima wa milele unaopatikana kwa njia ya Kristo Yesu katika kufa na kufufuka kwake. Shauri la Mungu ni nini? Ni ujumbe wa Mungu ambao ni uzima wa milele unaopatikana kwa njia ya Yesu Kristo katika kufa na kufufuka kwake. So shauri la Mungu linatokana ama linatokana katika mwanzo. Shauri la Mungu limetokea wapi? Katika mwanzo. Ha? Limetokea katika mwanzo. So sema tuwe makini kweli kweli. Kuna kitu nimekuwa nikijifunza maji, kusikiliza hao watumishi wengine wa neema ni vizuri. Unaona mambo mengi ambayo huwa inafanyika kwa makusanyiko mengi. Unaweza kuta kinachofanyika hapa kinafanyika kwingine pia. Nimefuatilia wale wanafundisha kwenye mkesha. Hata yeye anakiri kwamba watu wanalala. Wanalala mkesha. I feel alichokuwa ana feel, ama yeye ana feel kila ambacho mwingine ana feel. Unaona tu hata ibada ya Jumapili vile, maana ibada ya Jumapili si wote wana bidii ya kusikiliza. Wengine ni wafifu pia, si ni kweli? Wafuatilie. Wafuatilie. Utasikia anauliza fulani, wewe uandiki soma nake nini? Wewe ukisikia ndio wewe uandiki wewe unaweza unasinzia. Ukisikia mhubiri anasema kwamba usipoandika ni rahisi kusinzia. So sasa anazungumza kila achakiona. Ni tabia ameiona ambayo inafanya nini?
Inakuwa inaendelea pale. So wakati mwingine ukisikiliza watu wengine huwezi kata tamaa. Huwezi kata tamaa. Utakuta shida aliyo nayo hiyo hiyo ndio shida nao huenda iko mahali pengine. Kama hiyo hiyo tena haina tofauti. Anaweza akakuelezea mpaka kwani tunakuanga pamoja. Ndio sababu hata kanisa tunaposema watu wanaomba tuombe, ama kama umewasikiliza watu wanaomba, utakuta wengine wanakuanga pia wasindikishaji tu. Si ati wakati wanaomba hata katika roho, ati wote wanaomba katika roho ama wanaomba kwa bidii. Mwingine utakuta anakula njara kwa sababu hataki waone kwamba ametulia tu. Anaweza akatembea tembea na najua hiyo namna ya kufanya mdomo. Yaani hiyo mdomo unafanyaje? Aona nataka uone vile nitafanya pasipo kutoa sauti. Sauti itoki, lakini wewe ukiangalia sasa pia anaongea. Lakini anafanya hivi kwa lengo kwamba anayemuona asifikirie kwamba
Naomba.
watu ni wachanja, watu ni wachanja.
Kama mwingine mmoja alikuwa anaongoza maombi.
Eh? Eh.
Sijui kama alikuwa anaongoza, wanamwangalia, hawafanyi kitu.
Eh.
Kana na wasia anawaambia muache kuniangalia tuombe.
Yeah.
Ikawa tu wako hapo tu.
Ni mambo yanafanyika. Mtu akasema mahali, wewe unateta kwa sababu fundisho limeandikwa refu. Tunajua mafundisho ambayo tunaweka kwenye ma WhatsApp na nini. Sisi tuna group peke yetu, watu wana magrupu nyingi kwa Facebook. So unakuta mtu anauliza, wewe unateta kwamba mtu anaandika fundisho refu ama post yake ni refu ama ibada imechukua muda mrefu, lakini ukienda kwa Afro Cinema, ukienda kwa vipindi vyako, unaweza ukakaa 2 hours bila hata kwenda choo, kwa sababu ukienda choo hiyo sehemu itakupita.
Nilisikia mwingine alisema unaona mpira first half unakaa hapo unaongojea nini?
Situmia kipaza sauti watu wasikie huko eh?
Sasa nisikia mhubiri mmoja anawauliza watu, unakaa unaona mpira first half, wanaenda kupumzika, uko na wao kwa mapumziko, wanarudi kwa uwanja, unarudi, wanaenda mpaka extra, uko hapo unawafuata.
Uko hapa hapo.
Alafu mahubiri ikikuja hata 1 hour 30 minutes, uko hapo unasema a wamechukua muda mrefu sana.
Iko shida. Yaani kwa mambo mengine unaweza ukakaa muda mwingi, lakini kija panda ya Mungu. Nilikuwa nikimsikiliza mtumishi Ocha Mataa. Ile kanisa, si kuna mahali kunaitwa Tario, sijui kitu kama hicho. Jamaa aliwaambia huko tuelewane tu, hapa tunachapa masaa. Sio mchezo. Tunachapa masaa hapa. So wewe kama una uvivu wa kukaa na kusikiliza utajipanga kweli. Na anachapa kweli. Anachapa. Kama yule Apostle Shemeji. Achapangi 30 minutes ama 1 hour. Anachapa, anachapa. Na kwanza mikutano yake mingi ni kama anakuwa nje. Maana kuna mikutano zingine ambazo amefanyia nje. Sasa anauliza kwamba wakati mwingine watu wanaweza kukusimanga. Maana kusema kweli, kukuwa umeketi pale nje, jua linawaka linakupika. Na huyo mtu si kwamba mnajifundisha pale nje kwa jua ati kwamba hata hakuna hema huko. Alafu si kwamba atachukua 30 minutes ama 1 hour. Atachukua muda ambao ni mzuri.
Nasikia pasta mmoja.
Saa moja alikashifu hicho kitu ya watu kulala na kusinzia, ama mtu anakaa kama ameboeka.
Yeah.
Yaani unajua venye mtu anabadilisha sura.
Yeah.
Alisema kwake, kwanza akuone ndio umeboeka, umekasirika, utapenda. Alisema taongeza muda, maana anajua kenye kinakusumbua, haiwezi ikaisha kama anakubembeleza.
True. Yeah.
So lazima atumie muda ndio uzoee.
Hiyo kuna ugonjwa mwingine ukipita, unajua nimekuja kwa ugonjwa siko nyingi. Wacha sasa mwili ati mwili inauma. Kuna konjwa nyingi. Maana ukifaulu hiyo ambao unaweza kaa masaa 3.
Lakini anyway, tunatabiri katika jina la Yesu. Tunaona kanisa ambalo litakuwa linakaa masaa mawili, matatu, manne, matano chini. Wanakula tu neno la Mungu, hawapanduki. Yaani hata kufanya hivi niende kujisaidia mpaka wakati watamaliza. Hebu nikuulize, umeshawahi safiri ukienda safari ya mbali kama Southwestern, Mombasa kule ukamuko kwenu? Wakati mwingine gari huwa linaenda alisimami. Kweli si kweli? Sasa wakati unakuwa unasikia hacha, unaona huyu driver hata hawezi kukusikia. Si ni kweli? Ama bwana, tunataka kujisaidia, asimamishi gari. So unavumilianga mpaka unafika, unapika mdomo, unapika, alafu wakati mnaendelea kupika mdomo ndio jamaa anakanyaka mafuta kweli kweli. Mpaka unasoea. Unafika ndio uenda kujisaidia. So ukifaulu kukaa, kuwa na huo uwezo wa kukaa, ukifundishwa pasipo kupika, ukipita huko, yaani usoeshe tumbo kukaa na kujifunza, umeenda utakuwa unaanza kushinda. So shauri la Mungu tumesema kwamba ni ujumbe wa Mungu ambao ni uzima wa milele unaopatikana kwa njia ya Kristo Yesu, kwa kufa kwake na kufufuka kwake. So shauri la Mungu lilionekana lilitokana katika mwanzo. Tunaliona kutokea kule mwanzo, Luke chapter 24, 25 to 26. So our kitabu chetu ambacho tutakuwa tunaenda nacho ni Isaiah 40, Isaiah 46. Nataka hicho ukinukuu tu mpaka kitakaa tu Isaiah 46 9 to 10. Tutakuwa tunaenda na hicho kitabu kila wakati. Tutakuwa tunakikusa, tutakiacha nyuma.
Luka 24
Nataka usikie Luka 24 kuanzia 25 mpaka 27. Usikie kinasemwa nini.
25 nitasoma, anasema hivi. Akawaambia, enyi msiofahamu,
Nawaambia enyi msio fahamu.
wenye mioyo mizito ya kuamini yote waliyosema manabii.
Ngoja, nani anasema haya maneno? Aliambia watu, wanafunzi wakiwa kwenye mwili, enyi
Anasema akawaambia, enyi msiofahamu
msiofahamu. Leo hii ukiambia mtu wewe usiofahamu, uja kuamini na ufahamu kilicho ulichokiamini, eh? Foolish. Hebu sema kidogo hapo usikie Kisungu. Hebu sikia Kisungu.
And he said to them, O foolish ones, and slow of heart to believe all that the prophets have spoken.
Ametumia China? Hebu ita mtu. Hata kanisa hakuji tena. Amenitukana. Niliona na Matthew amepishana, mwingine alitumia China ujinga, sijui mchinga ama ujinga, akasema bwana. Matthew akamwambia lesi tu utaelewa maana hilo China, ndio sababu unaweza ukakurubuka na kuzungumza sana hivyo. Lakini ukielewa maana ya China ujinga, ukiitwa mjinga wewe si teta. So endelea. Anasema akamwambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo misito ya kuamini.
ya kuamini.
Hapa Yesu amefanyaje? Amevuka. Si hapa Yesu amevuka. So unajua hawa ni nafikiri hawa hawakuwa miongoni mwa wale mitume 12. Maana Yesu alikuwa na wanafunzi wengi. Yesu alikuwa na wanafunzi wengi. So hawa wanaowaambia hapa sasa hivi, na hii ndio story ya kina Kleopa. Ndio hii eh? Hawa ni miongoni mwa wanafunzi wa Yesu, lakini si kwa wale 12. Lakini ni wanafunzi wa Yesu, maana Yesu alikuwa na wanafunzi wengi sana. Si kama umeelewa hapo tena. Hawa anaowaambia hawa sasa hivi ni miongoni mwa wanafunzi aliokuwa nao. Amesema akamwambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo misito ya kuamini yote waliyosema manabii. So walikuwa na mioyo misito ya kufanya nini? So walikuwa wanaamini na walikuweko na Yesu kwenye mwili. Si ni kweli? Si walikuwa na Yesu kwenye mwili. So maanake hawakuamini katika kufa na kufufuka kwake. Nafikiri asubuhi umefundisha.
Hawakuamini katika. So kuna uwezekano waliamini Yesu alipowaambia kwamba mkiniona mmemuona Baba. Haya, waliamini kwamba Yesu ni Masihi, Yesu ni Kristo, ndio sababu tunamfuata. Ninashangaa kuna mahali pengine sijui ni Petero anasema kwamba Yesu anauliza hata nyinyi mnataka kuondoka tena kuniacha sijui nini. Alafu anakiri anasema kwamba tuenda wapi na wewe ndio uliye na maneno ya uzima. Lakini akifika huko mbele anakuwa tofauti. Hata Yesu mwenyewe alipokufa aliwakuta wako wapi? Kwingine. Wamerudi kufua samaki. So wanafunzi wa Yesu walikuwa na shida ya kutokuamini katika kufa na kufufuka kwa Kristo. Sasa angalia hawa wanafunzi, Yesu anawaambia akawaambia enyi msiofahamu wenye mioyo mizito ya kuamini yote walioyasema manabii. So kuna yote walioyasema manabii. So walikuwa waamini yote yani, hebu sikia ati Agano la Kale akina Habili, akina Enoko, kuna watu waliamini katika kufa na kufufuka kwa nani? Kwa Kristo. Alafu Kristo amekuja mwenyewe, ana wafuasi, alafu hawaamini katika This is not normal. So Yesu alikuwa na wazi kusema hii kisasi cha ajabu, si ni kweli? Kisasi cha ajabu sana. Yaani watu kutokea Ibrahimu wanaamini kisichoonekana kana kwamba kimekwisha kuwa, alafu sasa kimekuja kinajieleza chenyewe, alafu bado waamini. Unajua ndio tunazidi kupata kwamba ndio kusudi ambapo hilo ndio lilifanya, nafikiri ndio kusudi ambalo lilisukuma Yesu kufanya ufufuo wa mwili, si ni kweli? Kuna uwezekano ndio lilimsukuma, maana angalia conversation ya Yesu wakati wa Lazaro, si ni kweli? Angalia conversation ya Yesu vile anavyozungumza kwamba ijapokuwa amekufa bado anaishi. Maanake kama Yesu amemfufua Lazaro, huyu Yesu anawaambiaje? Ninapowaambia kwamba nitakufa siku moja na nitafufuka, si mnafaa muamini. Alafu akaja akawaambiaje? Mimi ndio ule ufufuo. Ukiangalia mambo alikuwa anazungumza na Martha, yule ambaye hakuwa anaamini, Yesu anamwambia nilikuambia ukiamini sijui nini na nini. Situende hapo kidogo bwana. Hapo kuna fundisho la ajabu hapo. John chapter 11. Nataka mnitafutie hapo kwenye Yesu anazungumza na Martha akisema yeye anajua kwamba siku ya mwisho atafufuka. Yesu alisemaje?
Haikuanzia tu hapo one.
Ni kuanzia moja. Hebu soma tusikie.
Basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake. Ndiye Mariamu aliyempaka Bwana marhamu, akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi. Basi wale maumbu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi. Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Naye
Hebu tuende 20, anzia 20.
verse 20.
Yeah.
20 anasema, basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani.
So nani alienda kumlaki Yesu? Martha.
Mstari wa 21, basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu hangalikufa.
Kama ungelikuwako. Alafu kuna mtu mmoja anaamini Yesu kwamba sema tu neno. Tunaona yani watu wote tofauti. Huyu anasema mpaka kuweko Yesu ndio afanyeje? Alete uponyaji. Na mwingine anasema sema tu neno, uponyaji unapatikana. Hawa watu wako makanisani. Kuna mwingine asipowekewa mkono, we. Na mwingine ndio mwingine alikuwa kiwete, ikabidi anyanyuliwe wapi? Yohana, alikuwa John. Alikuwa Yohana na nani? Na Petro na Yohana. Ikabidi anyanyuliwe ndio atoke pale.
Mstari wa 22, lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomuomba Mungu, Mungu atakupa.
Yaani Martha anamwambia Yesu kwamba anajua jambo moja, ya kwamba yeyote ambaye Yesu atamuomba Mungu ambaye ni Baba, atafanyaje? Hapa hana shaka. Hapa hana shaka. So alichikanganya mwenye, maana kama Mimi najua ukimwomba Baba. So alikuwa amini, maana vile umekuja hivi tayari kuna nini? Ufufuo. Endelea usikie.
Mstari wa 23. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka.
Unasikia? Ndugu yako atafanyaje? Atafufuka. Sikia majibu yake.
Mstari wa 24, Martha akamwambia, najua kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho.
So amepingana, amepinga ama hajapinga? Na mwenyewe amesema kwamba mimi najua yote umuombayo Baba. Sasa alikuwa amini kwamba hata saa hii najua kwamba kama umekuja atafufuka. Maana utakapomwomba Baba kwa ajili ya kufufuka kwake atafanya. Lakini Yesu anamwambia atafufuka. Alafu anamwambiaje? Lakini anajua, lakini si sasa hivi, siku ya mwisho. Siku za mwisho. Siku ya mwisho ni kama alikuwa na wazo la mwisho wa dunia. Ambao tumesema maandiko yanaposema mwisho asungumzii mwisho wa dunia. Sasa huyu dada alikuwa na mawazo yake, alikuwa anaona mwisho wa dunia yote ndio watu watafufuliwa. Ehe.
Aha. Mstari wa 25, Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima.
Ya, Yesu anamwambia mimi ndimi huo ufufuo uzima.
Na uzima.
Yaani unaona vile Yesu anampa injili. Anampa injili, ehe.
Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi.
Yeye aniaminia mimi ajapokufa atakuwa anafanya nini?
Naishi.
Anaishi. Yeye aniaminie mimi.
Mstari
So Yesu ametuambia tena kitu, ametufunulia kitu. Waamini leo ijapokuwa amekufa kwenye mwili anafanyaje? Anaishi. Anaishi kwa sababu ya nini? Uzima wa milele ndani yake. So muamini akifa bado anafanyaje?
Anaishi.
Kuishi kwa namna gani? Kwa uzima wa milele. Maana yake anao uzima, ana maisha ya Mungu ndani yake. Ehe.
wa 26, na kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa hata milele.
Katika roho. Yaani ukishamwamini Yesu, anaposema hata kufa kabisa hata, maana yake Yesu ametufunulia kitu kingine. Hakuna namna unaweza poteza wokovu. Ukishapata huo uzima, ukishaupokea huo uzima, hakuna namna unaweza upoteza. Hii si ni encouragement kubwa sana kwa waamini.
Yes.
Ndio unakuta watu wanafaa ufike mahali ukisikia kama hiyo kitajwa unaweza simama kwenye kiti. Kanza kurukaruka. Yaani kuja kupewa habari njema kwamba uzima ulio nao hauwezi ukaupoteza. Maana miaka mingi ambao umekuwa ukisikiza Injili ulikuwa ukiambiwaje? Ukiupata leo, ukikosea umeondoka. Lakini leo habari njema Yesu anasema ukishaupata, hata ijapokuwa umeondoka kwenye mwili, bado unaishi. Yaani tufike mahali tupate watu wafike hivyo viwango. Ukikosa uzima anasikia kama tumbo, yaani kama ulikuwa na njaa imeanza kukusokota inakukumbusha chakula. Ukishasikia mambo ya haki na uzima, hiyo njaa inatoweka shwa. Unasikia hapa siondoki. Endelea kukonga pastor. Endelea kukonga. Maana injili ya kupoesha ni ile unaambiwa wakati wote mauti inakuandama, sijui nini, usipofanya hivi. Unakuta hivyo vitu unaambiwa ni vingumu hata kuvifanya.
Nilikuwa nasikiza mhubiri mmoja, nilimsikia tu, yani sikuwa namfuatilia.
Yeah. Yeah.
Sasa nilimsikia tu akiongea. So akiongea akasema kuna watu wako na marashi ya shetani, manukato. Sasa alipotaja hiyo jina, akasema anaongelea nini? Akasema acha nimsikize kidogo. Yeye alikuwa anaongelea kuna watu wanatafuta kazi lakini hawapati. Kuna mtu yani wanakataliwa. Yeye anasema shida yako ni marashi, umepakwa manukato ya shetani. Akasema yeye amenimaliza.
Kila unaenda unaduka shetani ukataliwa.
Haya manukato ya shetani.
Ai, ni kali. Hebu endelea, si kama hiyo tumemaliza ujumbe wa Yesu kwa huyu Martha.
26, naye kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa hata milele.
Yeah. Hata milele. So anazungumza kutokufa kwa roho. Yaani manake roho Roho kukufa ni kutokuwa na uzima. Roho kutokufa ni kuwa imekaliwa na nini? Na uzima. Maana roho haiwezi kufa kama mwili. Roho haiwezi kafa kama mwili. Roho ni kukosa uzima ndio kufa, kuwa hai ndio kuwekwa na uzima.
Mstari wa 23, oh sorry, 27. Wacha nimalizie. Akamuuliza, je, unayasadiki hayo?
Yesu anamuuliza haya umeyaamini? So hebu unaona ukiangalia hiyo statement mahali Yesu ameanzia, alikuwa na point wapi? Kwenye ufufuko wake. Si ni kweli? Huko ndiye alikuwa na point katika kufa kwake na kufufuka kwake. So alikuwa anamhubiria nini Martha? Kufa. Alikuwa anamhubiria ufufuko. Lakini Martha aamini katika ufufuko wake.
Mstari wa 27 akasema, akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu.
Yale tumefundishwa asubuhi. Yaani Mafarisayo walikuwa wanaamini huyu ni Yesu. Huyu mtu huyu na vitu anavyofanya hii ndio Kristo huyu. Huyu ni Kristo huyu. Maana hata walifika wanaangalia hakuna mtu anaweza, yaani walikuwa na Mafarisayo walikuwa na uthibitisho tosha kwa kazi ambazo Kristo amezifanya. Maana unabii ulikuwa umetolewa kale kwamba huyo Kristo akija mambo ya kufufuka kutakuwepo, si ni kweli? Vipofu wataona, viwete watatembea. Ndio sababu Yohana Mbatizaji anapotumana kwamba enda muulize kama ni yeye. Yesu hakusema lingine lolote. Alirudi tu kuambia kwamba nendeni mumwambie viwete wanatembea, vipofu wanaona, visiwi wanasikia, wafu wanafufuliwa. So ndio ukinukuu mtumishi Mathayo alipokuwa anafundisha utakuta kwamba lugha ya Agano la Kale ambayo ndiyo Kiebrania cha kale kile, hao waliokuwa wanasoma, maana Yesu hangemwambia Yohana hivyo kama anajua kwamba Yohana hajui. Maana Yohana alikuwa amesoma Masia akija atafanya haya mambo. Sasa hao waliposoma walikuta kabisa kwamba Masia akija atafanya haya. Ndio Yesu akasema endeni mumwambie, maana ukisema tu hivyo ataelewa, maana anajua. Anajua. So kuamini kwamba Yesu ni Kristo pasipo kuamini katika kufufuka kwake bado umekonga mwamba. Na kanisani watu wanaaminije? Watu wanaamini wengi tu kwamba Yesu ni Kristo mwana ambaye alitembea kule Galilaya akisumbuka sumbuka akifanya kazi nje, akiponya wote walioone, si kweli? Lakini hawajahubiriwa kuhusu kufufuka kwa nani? Kwa Kristo. Ndio sababu watu wengi wanafika mahali wokovu na washinda, kwa sababu alichohubiriwa si wokovu, alihubiriwa matendo ya nani? Ya Mungu ama matendo ya Kristo. Ndio sababu Tauti anasema kwamba Musa alijulishwa njia za Bwana na wana wa Israeli walijulishwa nini? Matendo. Matendo inatumia matendo ama nini? Yeah. Sasa ukihubiriwa matendo ya Yesu ukaokoka kupitia matendo ya Yesu, ujue kwamba bado wokovu haujakukalia bado. So wanafunzi wa Yesu waliona maishara, waliona matendo nini nini, hiyo iliwafanya wakamwamini Yesu kabisa kwamba Yesu ndiye Kristo na ndiye Masihi aliyetabiriwa. Lakini inapokuja katika kufufuka kwa Yesu Kristo, kufa na kufufuka, hapo wanakonga mwamba. Hapo hawako wanaamini. Mtu mmoja mwingine anaitwa nani? Thomas. Thomas anaambiwa, anasema nikiona hivi na macho ndio nitasadiki. Yesu anasema mkiniona mimi mmemuona Baba. Alikuwa anawasukuma kwenye kufufuka kwake. Huko ndio Baba halisi atakuwa anaonekana. Lakini sasa mtu anaangalia, nikikuona wewe namuona Baba? Hapana, mimi naona tu wewe. Lakini alikuwa, yani mafundisho ya Yesu mengi alikuwa akizungumza na wanafunzi na waliokuwa alikuwa na prefer. Hata alipokuwa anaponya watu alikuwa anarifaa kwa uponyaji mkuu wa kuondolewa dhambi ndani yako. Huo ndio uponyaji mkuu. So alikuwa na hata kuna mtu mwingine alimwambia umeenda umesamehewa dhambi zako. Na aliyeambiwa enda umesamehewa dhambi zako alikuwa ni mgonjwa katika mwili.
Lakini matamshi ya Yesu anasema kwamba simama, nenda, umefanya nini? Umesamehewa dhambi zako. So alikuwa na msukuma, anamuonyesha, ana point katika kufufuka kwake. Ehe.
Anasema akamwambia, Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu yule ajaye ulimwenguni.
So hii haina shida. Si Martha ni mmoja alikuwa mwanafunzi wa Yesu anyway. Sasa amekubali. Hebu sikia, rudia hapo sikie.
Akasema, akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu yule ajaye ulimwenguni.
So amesadiki kama nani? Petero ama? Si Petero alisema. So Petero alipotambua Yesu alimpinga? Hapana. Yesu alimwambia Baba amekufunulia. Maanake Yesu amekubaliana na yeye. So Martha naye pia kunawezekana Petro alipomtambua Kristo, hicho jambo huenda lilienea kwa wanafunzi. So wote walijua kwamba huyu ni nani? Ni Kristo aliyekuwa atakuja, ndiye Masihi. So hapo hawana shida. Endelea kidogo.
28. Naye alipokwisha kusema hayo, alikwenda zake akamwita umbu lake Mariamu faragani akisema, Mwalimu yupo anakuita. Naye aliposikia aliondoka upesi akamwendea. Na Yesu alikuwa hajafika ndani ya kijiji, lakini alikuwa akalipo pale pale alipo mlaki Martha. Basi wale Wayahudi walipokuwapo na Mariamu nyumbani wakimfariji, walipomwona jinsi alivyoondoka upesi na kutoka, walimfuata, huku wakidhani ya kuwa anakwenda kaburini ili aliye huko. Basi Mariamu alipofika pale,
Walifikia Yesu anaenda kaburini hata yeye aliye. Ni kweli, si ndio? Ama walikuwa wanamaanisha nini?
walikuwa wafikia Yesu anaenda kaburini ili aliye huko.
Hata aliye ama maana wanajua mtu akiingia kwenye matanga iko.
Aliye. Basi Mariamu alipofika pale alipokuwapo Yesu na kumwona, alianguka miguuni pake akamwambia, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu hangalikufa.
So suala la kusema kwamba unasujudu kwenye miguu za Yesu nini na nini ukalia na machozi yote haimaanishi unaamini katika Kristo. Unaweza kuwa unaamini katika matendo yake, kazi aliyoifanya ya kufufua watu na kuponya. Wewe kuona. Lakini kama uamini kwamba alikufa akafufuka, shida iko.
Basi Yesu alipomwona analia na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia, aliungua rohoni, akafadhaika roho yake. Akasema, mmeweka wapi? Wakamwambia, Bwana, njoo utazame. Yesu akalia machozi. Anasema Yesu akalia machozi. Basi Wayahudi wakasema, angalieni jinsi.
Sasa ukiangalia machozi ya Yesu, ukifuatilia katika muktadha, Yesu alilia kwa sababu Lazaro amekufa. Ha? Kama umefuatilia kule tumetoka. Maana hao walidhani anaenda hata yeye aliye kwenye. So Yesu alipotoa machozi, lengo lake ilikuwa kwa sababu Lazaro alikufa kweli? Hapana. Songe mbele.
Basi Wayahudi wakasema, angalieni jinsi alivyompenda. Bali wengine
So Wayahudi walijuaje? Analia.
kwa sababu ya Lazaro.
Analia kwa sababu ya Lazaro yake, ndio ni vile. Ndio sababu hii kitu bado iko. Mtu akifa mahali unakuja unaanzianga kwa nyerere nyerere nyerere, wanadhani alimpenda sana, alimpenda. Alafu wale ambao hawampendi. Haya, endelea.
Bali wengine wao wakasema, je, huyu aliyemfumbua macho yule kipofu hakuweza kufanya huyu asife?
Unaona, walijua matendo kabisa ya Mungu. Waliona Yesu alisema siwezi fanya kitu chochote isipokuwa kila alichoona Baba akifanya. So walikuwa wameshajua matendo ya Mungu yanavyofanya kazi.
Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sana.
Nani alisema?
Martha
Martha tena amemfuata huko. Yaani Martha bado amemfuata huko, anapinga ufufuo. Maana kupinga ufufuo wa Lazaro ni kupinga ufufuo wa Kristo. Yeah. Yaani jamaa amemfuata tena huko. Anamwambia, kwani mtu kuambia Bwana ananuka anakuambiaje? Hawezi fuka. Hawezi fuka. Ameshaosa huyo.
akamwambia, Bwana, ananuka sana, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi
Anamkumbusha Yesu, anamkumbusha tena aliyemwambia hapo nyuma.
Sikuambia kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu?
So, utukufu wa Mungu uko katika Kristo kufanyaje? Kufufuka. So anaposema si kwa hiyo ukiamini utaona utukufu wa Mungu. Yesu hana na shida ya huyu kufufuka, ana relate katika ufufuko wake, ndio utukufu wake uliachiliwa na uko ndani yetu leo. Utaona utukufu wa Mungu wapi? Katika kufufuka kwa Kristo.
Basi waliondoa lile jiwe.
Wachia sasa, na pia tumepata kile tulikuwa tunataka hapo. Pia hapo tumepata vitu kadhaa kwamba hawa jamaa pia sasa tulikuwa kile kimefanya tuende huko ni kwa hawa ambao anawaambia kwamba msiofahamu wenye mioyo misito ya kuamini yote walioyasema manabii. So waliamini katika matendo lakini hawakuamini katika ufufuko wa Kristo. Maana Yesu anapofufuka sasa ndio uzima unaachiliwa. Turudi penye tulikuwa, hapo ndio tunamalizia sasa. Hapo ndio tunamalizia hiyo penye tumekuwa Luke chapter 24, 25 mpaka 27. So 25 inasema akawaambia enyi. So wacha tuende 26. 25 inasema akawaambia, ni Luka 24, 25 hadi 27. Akawaambia enyi msiofahamu. Enyi msiofahamu. Hawakuwa na ufahamu wa kilichokuwa kimeandikwa katika vitabu vya Agano la Kale. Wenye mioyo misito ya kuamini yote waliyosema manabii. So tunataka tujue manabii walisema nini? Haleluya. Si Yesu amesema hivyo? Wenye mioyo misito ya kutoamini yote waliyosema. So manabii walikuwa wamesema nini? Hicho ndio kitu ambacho nataka tukiangalie. Namba 26. Je, haikumpasa Kristo kupata mateso? So manabii walisemaje? Kristo atapata mateso haya na kuingia katika utukufu wake. Manake atafufuka. Atafufuka na ataingia katika utukufu wake. So Yesu kuingia katika utukufu wake ni wapi? Sema ndani yangu. Sema Bwana ndani yangu. Hapo ndio Yesu kuingia katika utukufu wake. So manabii walisema nini? Mateso na kufufuka kwake. Yani statement nzuri. Walikuwa so ona, sikia. Manabii walisema nini? Haikumpasa. Manabii walisema nini? Manabii walisema nini? Haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake. So manabii walikuwa wametabiri kuhusu nini? Mateso ya Kristo mpaka kufufuka kwake. Ndio kuketishwa ama ndio kuingia katika utukufu wake. So kama manabii walikuwa wamezungumza mateso na kufufuka kwake. So injili iko wapi? Katika mateso na kufufuka kwake. Hapo ndio kuna nini? Injili. So manabii tunaweza tukaona manabii walifanyaje? Walihubiri nini? Injili. So ukienda kwa vitabu vya Agano la Kale unahitaji utoe nini kule? Injili. Si mauti. Si kufunja madhabahu. Si kujenga mahekalu makubwa kama lile la Musa alijenga sijui la kukutania. Si kujenga safina. Wengine hii dunia naamini tangu Yesu amekuja akaondokanga, kuna wale nina imani kuna wale wameshawahi safina yao kubwa.
Hawezi kosa.
Hawezi kosa.
Kama wanatoa mpaka viatu. Hawezi shindwa kujenga safina.
Yeah. Sasa manabii walihubiri pure gospel. Maana injili imejikita katika so unaona manabii hawajajikita so maana yake manabii hawakujikita. Yaani anyway, acha niseme hivi, anapozungumzia kwamba je, haikumpasa Kristo kupata mateso? Tukianza kuunganisha vipengele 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 vipengele, tutakuta kwamba hata kuna mahali maandiko yanasema kwamba alifanywa punde mdogo kuliko malaika, kitu kama hicho. Maana yake kwamba Yesu alijinyenyekesha akachukua mwili wa mwanadamu. So malaika wakawa wako juu, si ni kweli?
Maana hao bado wana mwili usiokuwa mwanadamu. So maana yake yeye alikuwa mtii sana. So maana yake mateso ya Yesu Kristo imeanza wakati ambapo amefanya nini? Amesaliwa katika tumbo la Mariamu. Alichukua mwili wa unyonge, mwili wa udhaifu. Alikuwa maskini ili tuwe matajiri kwa umaskini wake. Matajiri wa nini? Wa uzima wa milele ndani yetu. So mateso ya Yesu Kristo inaanza. Maana wewe unaelewa mwili huu, wewe ni shahidi. Paulo hata amezungumzia kuhusu mambo ya mwili huu wa nje. Vile ambavyo sema nyumba yetu, maskani yetu si ya duniani, sijui nini. Anasema ijapokuwa sijui inachakaa nini na nini, lakini ndani tunafanywa. So mwili huu ni mwili wa mateso kweli. Naweza kubaliana na maandiko. Huu mwili ni mwili wa mateso huu, wa utongo huu. Lakini hebu niambie, Yesu anatoka kwenye utukufu mkuu, anaingia katika, yani kukaa kama mtu, anakaa, anachukua umbo la mtu, umbo la mwanadamu wa mateso. Alichukua mwili wa udhaifu, unyonge. So mateso yake, mtu akikwambia usianze kutafuta tafuta kwamba alianza wakati hapa jamaa walikuja kumchukua pale, sijui ilikuwa Gethsemane, sijui wapi, wakati wanakuja kumpepa pale. Mateso ianzi pale, imeanza katika mwili aliposaliwa. Alichukua, maana yake alinyenyekea. Nafikiria Wafilipi amefunua zaidi hiyo. Soma Wafilipi 2 kuendelea hicho kitabu, utakuta kwamba amezungumza vile ambavyo Kristo alinyenyekesha kabisa mpaka akachukua mwili huu. So ndio anaposema manake, so anaposema hivi, je, haikumpasa Kristo kupata mateso? Manake Mungu atachukua mwili ama Kristo, Mungu katika mwili. Anazungumzia Kristo katika mwili wake mpaka ile siku amefika wapi? Msalabani, akafa. So anapokufa akafufuka, kufufuka kwake, kufufuka kwake. So kuamini tu kwamba Yesu ni Kristo alafu ishia pale ni sawa na kuamini kwamba nimeamini mateso ya Kristo lakini si katika kufufuka kwake. Maanake ninaamini kwamba Mungu kuchukua mwili, hiyo ninaamini. Maana mateso ni kutoka kuchukua mwili mpaka kufa kwake. So ukisema tu ninaamini katika mateso ya Kristo na usiamini katika kufufuka, maanake unaamini kwamba alikuweko katika mwili mpaka msalabani. Lakini ikiishia pale, Paulo anasema mahali ya kwamba kama hakufufuka basi imani yetu ni bure na mungalimo katika dhambi zenu. Sasa kama Kristo angefika msalabani afe na asifufuke, kuna mtu angepata uzima? Tungekuwa tungalimo katika dhambi zetu. So amesema, so tumeona kwamba kila manabii walizungumza kuhusu mateso na utukufu wake na kuingia katika utukufu wake, maanake katika kufufuka. So akaanza kutoka Musa na manabii wote. So Yesu alianza kutoka wapi? So alipokuwa kwenye mwili, unataka kuniambia hakuwahi kuwafundisha kutoka Musa? Aliwafundisha. Alipokuwa nao kwenye mwili, aliwafundisha kutoka Musa mpaka manabii wote. So amefufuka. Hao jamaa kumbe mambo aliyofundisha kwamba inampasa ateswe, afe, afufuke. Kumbe jamaa hawakuamini haya mambo. Sasa ilibidi tena Yesu achukue shule nyingine ya 40 days awaketishe, aanze kuwafundisha 40 days. So Yesu alirudi wapi? Alirudi tu kuwafundisha kutoka akaanza kutoka Musa. So akaanza kutoka Musa ni wapi? Mwanzo. Si kweli? Mwanzo ndio kuna nini? Tumesema mwanzo ndio kuna kusudi la Mungu. Mwanzo ndio kuna kusudi la Mungu. Ndio kuna mpango wa Mungu. So akaanza kutoka Musa. So, kwa nini amesema? So unajua kuanza kutoka katika Musa, enzi zile kila kitabu kilikuwa kina kivyake. Kama ni Isaya, Yeremia, unanipata? Exodus, yani kila kitabu kilikuwa kina kivyake kivyake. So ningekwambia niletee kitabu cha Yeremia. Unaleta kitabu kimoja cha Yeremia.
Na isitoshe hizo vitabu vyenyewe pia havikuwa na chapter na verses. Zilikuwa yani ni kama siko tu yani, maana Luka zile za kitambo walikuwa wanaandika tu kama barua. So ukitaka kuielewa lazima uisome yote. Wewe nikuulize, nikikuandikia barua da ndugu, nikikuandikia barua, hiyo barua usipoisoma ukianzia katikati utaelewa mpaka usome yote, si ni kweli? Ya, ndio uelewe maana hiyo barua ilikuwa inasema nini. Ha? Mfano, wewe una msichana una date na yeye, alafu msichana amekuandikia barua, alafu kaanzia mahali panasema hivi, tulikaa na yeye muda kidogo, lakini kaamua kuachana na yeye. Acha niseme, lakini kaamua kumwacha. Yeye unaweza shangaa kana kwamba anasema ni wewe, ni kama yani atakuacha, mtaachana na yeye. Lakini ukianzia huku utakuta kwamba anazungumza kwamba kunawezekana ameshawahi, anazungumza kwamba alikuwa na mtu mwingine nini na nini, ikafika mahali wakaachana na yeye. Lakini sasa ukianzia hapa mahali ya kwamba nikaamua kumwacha, unaweza ukashindwa, nikaamua kumwacha ni mimi, ukawa na tension ndani yako. Sasa unaanza wapi? Mwanzo. So Yesu amewapeleka wapi? Mwanzo. Na ukitaka kujua akiwa kwenye mwili alikuwa amewafundisha, amesema 44 kwamba hiyo verse 44 ya 24 Luke. Kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa ningali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Sasa anasema kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa ningali pamoja nanyi. Hapa amevuka, anarudia kwamba nilipokuwa ningali pamoja nanyi. So katika mwili. So alipokuwa katika mwili alikuwa amewafundisha wapi? Amewafundisha nini? Aliwafundisha kutoka wapi? Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. So Yesu alitoa fundisho hewani. Alikaa individual akasema kwamba Roho atafunua. Hata yeye alikuwa, tunaweza sema hata Yesu alijifunza kutoka kwa Musa. Si hata Yesu ametoa injili kwa Musa. Musa ndiye achanukuu kwingine, lakini wengine wamenukuu kutoka kwa Musa. Sasa hebu sikia, anasema akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote. Maandiko tulisema ni nini? Maana